Midfield zone ipo very strategic, ipo very and well organized kwa namna style of playing wanavyocheza.
Okay. Naam.
Ukianzia back four ya kutoka chini, mipira inavyopanda pale juu kwa Debora Fernandes Mavambo, ama siku hiyo akianza na Awesu, na still nimeona kwamba kuna good combination, iwe Kagoma na Fernandes, iwe Fernandes na Awesu, still bado ana pick hata anapoanza pia Mzamiru Yassin. Lakini tukizungumzia ile midfield zone, nafikiri ndo muhimili wa Simba Sports Club mpaka sasa hivi. Kuna changamoto ama kuna tatizo bado kwenye attacking zone ya Simba Sports Club, bado haiko fit, haitoi matokeo yale ambayo tunatarajia kutoka kwao, na timu nzima ya Simba inaendeshwa na midfield zone. Tunaona kwamba jinsi gani wanafanya supplying ya mipira, jinsi gani ambavyo wanaelekeza nini cha kufanyika kuanzia wings zao na eneo la ushambuliaji. So mimi ninafikiri kupitia hiki ambacho kinaendelea, Mwalimu Fadlu anaendelea kukipika kwa eneo la katikati la midfield zone, tayari ameshamaliza. So tuangalie katika eneo la ushambuliaji ni kwa namna gani anaweza kunufaika nao, huku tukiangalia katika michezo ya kombe la shirikisho kwa namna gani ambavyo mastriker Ateba, Mukwala wanaweza kuhusika moja kwa moja kuwarahisishia kazi maamido wao kwa hiki ambacho wanakifanya. Ujue nimemtazama Debora Fernandes kuanzia michezo ya ngao ya jamii mpaka ya ligi kuu. Ni mchezaji ambaye amekuwa na most attempts kuanzia namna ambavyo anashiriki ushambuliaji, namna ambavyo anashiriki defensive line. Ni hii inatokana ni kwa namna gani pumzi yake inamruhusu kufanya kazi kubwa ndani ya muda wote.